Makocha watatu wawania kazi ya kocha mkuu Yanga. Tobias Kifaru aweka rekodi ya msemaji ligi kuu Tanzania bara. Na kimataifa, mhamasishaji mkongwe afutwa kazi Arsenal, huku vigogo Man U, Liverpool, Man City wazua mjadala na vipigo vya kutisha.
Muda mwafaka wa Soka Chap Chap, kipindi chako kuhusiana na habari mbalimbali za michezo. Mimi ni Saleh Ali Jembe kutoka makao makuu ya Global TV Online Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Nitashirikiana na Irene Kilango kukuletea habari hizi za michezo, lakini nikwambie wadhamini wetu ni Mkwabi Supermarket, Binslum Tires pamoja na gazeti la Champion. Na moja kwa moja tunaanza kuhusiana na Young Africa ambao hivi karibuni wamemfungashia virago kocha wao baada ya muda mchache akiwa kocha mkuu. Baada ya kufutwa kazi kocha mkuu wa Yanga ZLATCO KRMPOTIC, sasa makocha watatu wanaonekana kuwa na nafasi ya kuwa makocha wakuu katika kikosi cha Yanga. Kocha wa zamani wa Yanga George Lwandamina, Cedric Kaze pamoja na Elni Middendorp kutoka nchini Afrika Kusini wana nafasi kubwa ya kuinoa Yanga katika nafasi ya kocha mkuu. Taarifa zinaeleza uongozi wa Yanga umetoa nafasi kwa kocha msaidizi Juma Mwambusi kuendelea kukinoa kikosi hicho huku akiupima uwezo wake. Kama atafanikiwa, anaweza kutawazwa kwa kocha mkuu wa kikosi hicho, lakini kama hatafanya vizuri, basi atarejeshwa katika nafasi ya kocha msaidizi na nafasi hiyo sasa itakuwa ni kwa makocha hao watatu. KRMPOTIC anaondoka Yanga akiwa ameongoza timu hiyo kwa mechi 5 za Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa ameshinda 4 na kutoka sare 1. Kinachoonekana Lwandamina anaweza kaipata nafasi hiyo kwa sababu tayari ameshamalizana na klabu yake ya Zesco ambaye ameachana nayo, ambayo alijiunga nayo pia akitokea Yanga na akiwa amejiunga Yanga akitokea Zesco. Lakini Middendorp pia raia huyo Ujerumani amemalizana na Kaizer Iwiza Chiefs ya Afrika Kusini, huenda akapata nafasi pia ya kuinoa Yanga. Lakini Cedric Kaze, huyu ni Mrundi anaishi nchini Canada, ambaye ndio alikuwa chaguo namba 1 la Yanga, lakini hatua za mwisho kabisa akawa ameomba asije nchini kutokana na matatizo ya kifamilia, na Yanga kutokana na kuwahi muda wakawa wameamua kumchukua KRMPOTIC ambaye ameshindwa kudumu katika kikosi hicho. Habari ya pili ya kitaifa ni kuhusiana na mbio ambayo inaonekana ni mbio zenye kasi za ufungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na mbio hizo zikionekana kutawaliwa na washambulizi wageni zaidi. Huku Ligi Kuu ikiwa katika mechi ya 5 tu, vita ya ufungaji wa mabao imepamba moto. Prince Dube wa Azam FC ndiye kinara akiwa ana mabao 5 na kufuatiwa na Meddie Kagere wa Simba ambaye amefunga mabao 4, lakini kwa karibu kabisa anafuatiwa na Chris Mugalu, raia huyu wa DRC ambaye pia anakipiga katika kikosi cha Simba. Ukiachana na Mugalu, wageni pia wanaonekana kutawala katika nafasi ya mabao mawili mawili, akiwemo Clatous Chama pamoja na Bryce Bigirimana wa Namungo FC. Inaonekana vita hiyo imezidi kuwa kali kwa sababu wachezaji hao wawili Dube na Kagere ambaye ni mfungaji bora msimu uliopita na msimu mwingine wamekuwa wakifukuzana kwa kasi kubwa. Kagere alifunga mabao mawili, lakini Dube pia hali kadhalika akafunga mabao mawili, wakati Azam FC ikitungua Kagera Sugar kwa mabao 4-2. Vita hiyo sasa inaonekana kuwa burudani mpya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kwamba Kagere ataweza kutetea taji lake au Dube atamzidi, lakini Mugalu anaonekana anakuja kwa kasi zaidi. Habari ya mwisho katika habari za kitaifa za soka chap chap ni kuhusiana na rekodi mpya iliyowekwa. Rekodi mpya ya msemaji wa klabu inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara imewekwa na msemaji wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru Ligarambwike ambaye sasa ameitumikia klabu hiyo kwa miaka 35 akiwa msemaji. Kifaru sasa ndio msemaji mkongwe zaidi ambaye amefanya kazi katika klabu moja akiwa msemaji kwa muda huo wa miaka 35. Kwa mara ya kwanza alikuwa msemaji wa Mtibwa Sugar mwaka 1985, ikiwa ni miaka miwili tu baada ya klabu hiyo kuanzishwa, mwaka 1983. Baada ya hapo, Kifaru aliendelea kudumu na Mtibwa Sugar kutoka Manungu Turiani mkoani Morogoro, pamoja na umaarufu wa wasemaji wengine kama Haji Manara wa Simba au Masau Bwire wa Ruvu Shooting. Kifaru ameendelea kuwa msemaji mkongwe zaidi ambaye anaonekana kutokuwa na maneno mengi na mara nyingi zaidi amekuwa akisisitiza swala la weledi kwa wasemaji mbalimbali wa klabu tofauti tofauti. Wakati huo huo, rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema shirikisho hilo linajipanga kuandaa kanuni ambazo zitakuwa zikiwabana wasemaji ili kufanya kazi yao kwa kufuata misingi badala ya kuzungumza mambo mengi ambayo hawapaswi kuzungumza. Swala hilo limepokelewa na wadau wengi wakitaka kuwepo na sheria kadhaa za kuwabana wasemaji, huku Karia akisema klabu zitachagua kuwa na wasemaji au wahamasishaji ili kuhakikisha nafasi ya msemaji inafanya kazi yake kama inavyotakiwa. Na huu ndio mwisho wa habari za kitaifa kutoka Soka Chap Chap. Na sasa moja kwa moja tunabingirika hewani mpaka katika habari za kimataifa ambazo zitasomwa na Irene Kilango.
Naam, shukran Saleh Jembe kwa taarifa hizo za kitaifa. Na sasa ni wasaa habari za michezo kimataifa ama soka chap chap kimataifa, ambapo na huko London rekodi imeandikwa katika ligi kuu ya Premier League baada ya vigogo kufungwa mabao 18 ndani ya siku mbili tu. Vigogo hao ni Manchester United, Man City pamoja na Liverpool ambao wamekutana na vipigo vikali na kuibua hali kubwa ya mshangao. Man City ndio walikuwa wa kwanza baada ya kupokea kipigo cha mabao 5-2 kutoka kwa Leicester City na kuwashangaza wengi. Baada ya hapo dhamana ikaachiliwa kwa Man United ambao walichabangwa mabao 6-1 na Tottenham Hotspur chini ya Jose Mourinho. Wakati Liverpool wakiwazodoa wapinzani wao hao nao walikutana na kipigo cha mabao 7-2 kutoka kwa Aston Villa iliyonusurika kushuka daraja katika msimu uliopita na kuzua taharuki. Vigogo hao wakiwa chini ya makocha wakubwa wa mpira kama vile Pep Guardiola na Jurgen Klopp wameushangaza ulimwengu wa mpira na kusababisha mjadala mkubwa unaohusiana na vipigo hivyo. Tunaweza kusema England na vilabu vikubwa vya huko vimepata pigo. Na huku kwa washika mitutu wa London, Arsenal wamemtimua mascot wao maarufu ambaye amefanya kazi na klabu hiyo kama mhamasishaji kwa takriban miaka 27 sasa. Imeelezwa sababu ya kumtimua mhamasishaji huyo ambaye anajulikana kwa jina la Jerry Kaye ni kutokana na matatizo ya kiuchumi ambayo yamesababishwa na ugonjwa wa COVID-19. Kwa mara ya kwanza Kai alianza kuonekana uwanjani mwaka 1993 akiwa amevaa nguo yenye sanamu lifahamikalo kama Dinosaurs. Na habari zimeeleza kuwa Arsenal wamelazimika kubana matumizi na kumuondoa kwa kuwa kwa sasa hakuna mashabiki wa kuwahamasisha uwanjani, ambao ilikuwa kazi kubwa ya Kai. Hata hivyo, hali hiyo imezua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki wa Arsenal wakisisitiza kuwa Arsenal walipaswa kwanza kumuondoa Mesut Ozil. Ozil, raia wa Ujerumani, analipwa kitita cha 350,000 kwa wiki, lakini amekuwa hana mchango mkubwa katika kikosi cha Arsenal kuanzia wakati wa kocha Unai Emery. Na mashabiki wengi wanaamini kuwa fedha anayolipwa Kai si kubwa sana na kumuondoa wakati huu ni kumfanya awe na maisha magumu licha ya kufanya kazi Arsenal kwa takriban miaka 25 hadi wakati huu miaka 27. Na huo ndio mwisho wa soka chap chap kimataifa, lakini katika udambwi udambwi leo soka haliishi vioja na vituko. Unajua kwamba India inashiriki na mchezo wao mkubwa ni cricket, lakini mwaka 1950 India ilishiriki kombe la dunia ambapo India na Wahindi wenyewe walitaka kucheza peku, lakini shirikisho la soka FIFA lilipinga uamuzi huo wa Wahindi kucheza peku uwanjani, lakini India wakaamua kususia mashindano hayo. Naam, turejee kwake Saleh Ali Jembe atupe uchambuzi wa yale yote yaliyojiri katika soka chap chap siku ya leo.
Asante sana Irene. Haikuwa wiki nzuri kwa vigogo wa ligi kuu England, na unaweza ukasema wakati mechi ya kwanza Manchester City wamepoteza kwa mabao 5 kutoka kwa Leicester City, ilionekana kama ni kichekesho, lakini siku iliyofuatia kazi ikaanzia kwa Manchester United ambao Jose Mourinho akawaadhibu pia. Lakini wakati bado wanafurahia, Liverpool na wao wanasema usivuke, usicheke au usimdharau mamba kabla hujavuka mto. Mambo pia akawakuta wao, na kama unavyoona bao 7 kutoka kwa Aston Villa, timu ambayo iliepuka kuteremka daraja. Kama unakumbuka wakati huo Mbwana Samatta akiwa mchezaji pale. Leo imekwenda kuibuka na ushindi mnono kabisa ambao Umeibua mjadala mkubwa sana mitandaoni. Unajua kelele zinakuwa sio nyingi sana kwa sababu timu hizi mbili kubwa zote zimepoteza michezo hii tena kwa vipigo vya paka mwizi au vipigo vya mbwa mwizi, kwa sababu unajua katika mpira kuna level ya klabu. Unaweza ukasema klabu hii ikifungwa mabao haya inaonekana kweli imepoteza, lakini kwa timu kama Liverpool toka Klopp amejiunga nayo ni kipigo ambacho kinaonyesha kumshangaza kila mtu na watu wanajiuliza ni kwa nini imeweza kutokea hivi. Lakini katika mpira ndio uko hivyo, na ndio maana unasababisha kuwa mpira ambao mchezo ambao unapendwa na mashabiki wengi sana. Tuachie vigogo hawa kwenye hili, lakini umeona mascot huyu aliyetimuliwa ambaye amefanya kazi na Arsenal kwa miaka 27, na mashabiki sasa wanasema baada ya kumtoa Jerry Coy ni vizuri kabisa Arsenal ikafanya kupunguza matumizi ikiwezekana kwa kumtoa Mesut Ozil huyu ambaye analipwa pound 350,000 kwa wiki. Kwa hiyo wanaona kama ni hasara na yeye ndo anaweza akapunguzwa ili kupunguza matumizi kutokana na kile kipindi cha COVID-19. Mwisho tu nimpongeze Tobias Kifaru Ligarambwike ambaye amefanya kazi Mtibwa Sugar akiwa msemaji kwa miaka 35, na unaona huyu mtu ni mara chache kumsikia ameingia kwenye migogoro na vipi, lakini ni mtu anayefanya kazi yake vizuri sana, na sisi waandishi wa habari tumekuwa tukijifunza kwake kutokana na ubora wa kazi yake. Na baada ya haya machache nikiwa nimepokea kutoka kwa Irene katika habari za kimataifa, niseme sasa huu ndio mwisho wa Soka Chap Chap, na kabla ya hapo nitoe shukrani zangu kwa wadhamini Binsum Tires, gazeti la Champion na Mkwabi Supermarket, lakini bila kumsahau Robert Asgard nyuma ya kamera, na kama nilivyokuambia nilikuwa nashirikiana na Irene Kilango. Mpaka wakati mwingine tena mambo yatakapokuwa chap chap katika Soka Chap Chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.